Jambo lingine ambalo nilitaka nilisemee ni vyema sana Watanzania na lenyewe wakapata ukweli wake, na hili nitalisemea hapa kwa taarifa ambazo nimeshazipata. Kuna jambo lililojitokeza kuhusu imeandikwa kwamba fedha zilitoka kwenye mafurushi na kwenye magunia. Nimefuatilia, nimeambiwa pesa zile zimefuata taratibu za kutoka kwa namna ya TISS. Taratibu za kisheria zinasema ikishazidi milioni 10 huruhusiwi kutoa hata kwa cheki. Ikishazidi milioni 10 huruhusiwi kutoa hata kwa cheki, unatakiwa ufanye electronic transfer. Kwa hiyo walichofanya, na ndio maana wengi wale walifungua kwenye benki ya Mkombozi walienda kufungua pale, alafu ikafanyika internal transfer ambayo ni electronic. Na zingetoka kwa magunia tusingejua hata nani kachukua. Kwa hiyo utaratibu wa kibenki unazuia mtu kubeba kwa gunia, kwa sababu akibeba kwa gunia huwezi kujua hata hizo fedha zimeingizwa kwa nani. Lakini hata hivyo, pamoja na maelezo haya, na waagiza masio wa benki hizi zilizotajwa watoe matamko leo, walitoa fedha hizo kwa magunia ama walitoa kwa namna ya taratibu za kawaida. Na gavana wa Benki Kuu alisimamia hilo. Gavana wa Benki Kuu kwanza amefanya kazi nzuri sana, naamini na kwenye hili atasimamia kuhakikisha kwamba taasisi zinazohusika na zenyewe zinatoa matamko ili kuweza kuwaweka wazi wananchi na kuwaondolea wasiwasi. Moja ya tatizo moja ambalo tumekuwa nalo hapa nchini ni mambo kusemwa alafu anayehusika kutolea ufafanuzi kutokusema. Kwa hiyo mtu yeyote akishalisikia jambo limesemwa, fedha zimetoka kwa gunia, alafu uliyetoa pesa umekaa kimya, hana tatizo yule aliyesikia hivyo kwa kutokuamini, kwa sababu wewe uliyetoa hujasema kwamba hukutoa kwa gunia. Sasa naagiza leo hii kabla ya kufunga kazi za shughuli za leo, mabenki yaliyotajwa haya, Stanbic pamoja na Mkombozi, wawe wameshatoa matamko kwamba pesa hizo zilitoka kwa namna gani.